Huku mamlaka ya masoko ya mtaji humu nchini maarufu CMA ikiwa imeanza kulipa waliopoteza pesa zao kupitia kampuni iliyosambaratika ya Nyaga, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Stella Kilonzo amesema kuwa sasa CMA inazipiga darubini kampuni zote katika soko la hisa pamoja na mawakala wao ili kuhakikisha kwamba jambo kama hilo halitatendeka tena. Takriban shilingi milioni 114 zimeshatolewa ili kuweza kuwafidia wawekezaji waliopoteza fedha zao katika kampuni hiyo.
Our work as a regulator is really to create an enabling environment so that we can ensure that our market is really the destination for investments in Kenya, especially in the capital markets. And that's what we are focusing on, and that's what we are doing.
Public confidence in the investment in the capital markets by Kenyans continues. And once it continues, what will happen and what we are looking for as a country is to make sure that the direct investments that are coming from abroad find a good base on which to be able to invest their monies.
CMA inapanga kuelimisha wawekezaji kote nchini kuhusu utendakazi katika soko la hisa ili kuwezesha uwekezaji bora.